Na kitu kikubwa ujue, unakuwa Mungu anasema twende katika mlima, na kunakuwa mtu anasema twende katika mlima. Unaelewa? Lakini Mungu akisema twende katika mlima, mjue tu hapo tunaenda kwa Mungu, ye mpango wa Mungu. Na mtu anasema hivyo ni kupitia mashida na kuwa nayo, anaenda na kubali nikufe. Kama Mungu anakubali nikufe, nikufe. Meshida yangu hii siitake, sababu tunaomba, sababu tuna shida. Mtu akielewa nina shida anapasha kuomba, lakini mtu kama aelewe ana shida, mtu yule aweze kuomba. Tuelewe kwanza tuna shida. Wanasema sisi ni vichwa, lakini tuko vichwa tunakuwa mikia, tunakuwa watu wa kuombaomba, tusaidie kama 1000 niuza hata moyo kuma mchicha nipate kula, saidie. Wale inabidi wakuje kutuomba sisi, lakini sisi tusiwaendee, sababu tuna Mungu aliye hai, wao hawana Mungu. Amina. Ukijua nina shida utamtafuta Mungu, lakini ukijua hauna shida hautamtafuta Mungu. Mchungaji atatuelekeza twende, tutaenda, tutasafiri. Kama ni kutembea na miguu tunaenda, kama kuenda na gari tutaenda, lakini iwe ndani ya moyo wako. Na wakati unapoenda mlimani unapaswa kutayarisha maisha yako, kutengeneza, sababu nisiende kule bure, niende kule napoteza wakati bure, niende kule mpaka na mimi nipate, mpaka Mungu anisikie, Mungu anitendee. Amina. Sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa niaba tu ya watu wengine ambao wameelewa, nataka niulize swali kwa niaba pia ya watu wengine. Ulisema, kwa sababu mimi naendelea tu kuongeza, wakati unafundisha Dar es Salaam ulisema kuna milima ya aina tatu: mlima wa Mungu, mlima wa Shetani na kuna milima mingine kwa ajili ya watu. Lakini leo umeongeza jambo moja ya kwamba mlipoenda katika mlima wa Shetani mapepo yakaanza kuongea. Kwa niaba tu ya watu wengi ambao wako hapa, kwa sababu kuna kila mmoja na level yake. Yale mapepo yalikuwa yanaongea, sauti zilikuwa zinatoka tu au zilikuwa zinatumia mnyama au kwenye miti au kwenye nini? Naomba utusaidie hapo baba.
Zilikuwa natoka bure, haitumie nyama, haitumie miti, inatoka bure. Unasikia nasema sauti kubwa, haiko sauti ndogo ya kusema tusikilize. Anasema waziwazi.